Habari, tukumbuke kwamba shamba hili la miti Chato ni miongoni mwa mashamba ya serikali yanayosimamiwa na kuendelezwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yaani TFS. Shamba hili limeanzishwa toka sehemu ya eneo la msitu mkubwa wa hifadhi ya Biharamulo Kahama uliohifadhiwa tangu mwaka wa 1954 kwa tangazo la serikali namba 292 na ilifanyiwa marekebisho mwaka wa 1959 kwa tangazo la serikali namba 311. Shughuli za upandaji wa miti katika shamba hilo jipya zilianza mwaka wa 2017. Shamba hilo lenye ukubwa wa hekta 69,000 sawa na kilomita za mraba 690 linategemewa kuwa la pili kwa ukubwa baada ya shamba la miti la Sao Hill lililopo Mafinga mkoani Iringa. Shamba la miti Sao Hill lilianzishwa mwaka wa 1936 likiwa na ukubwa wa hekta 135,900 likijumuisha msitu wa asili wenye hekta 47,900 na eneo la upandaji miti takribani hekta 88,000. Kwa hiyo ukilinganisha kwa shamba hilo kongwe na shamba pia hili nalo ni kongwe, lakini tunaona kwa kiasi gani eneo hili pia ni kubwa. Uanzishwaji na uendelezaji wa shamba hili unaenda sambamba na malengo ya serikali ya awamu ya tano ya kuhifadhi mazingira na kuinua uchumi wa nchi na wananchi wake chini ya uongozi mahiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo mradi huu mkubwa wa upandaji miti ambao serikali inawekeza katika msitu huu unatarajiwa kutoa mchango mkubwa katika masuala mbalimbali. Eneo mojawapo ni kwamba itasaidia katika kuhifadhi mazingira ya eneo hilo na kuchangia uhifadhi wa misitu katika kanda ya ziwa na nchi kwa ujumla. Lakini vile vile kutoa malighafi ya viwanda vya mazao ya misitu kama vile nguzo, tuna karatasi, nishati mbalimbali, lakini pia masuala ya mbao. Lakini kutoa ajira za muda mrefu na muda mfupi kwa Watanzania wote, hususan wananchi wa maeneo yanayozunguka shamba hili, kushirikishwa katika miradi mbalimbali ya upandaji miti katika maeneo yao na ufugaji wa nyuki. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakichangiwa sana na kuharibiwa kwa misitu, na tumekuwa tukipata changamoto katika maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo mafanikio makubwa ambayo tunakwenda kuyapata ni kuhakikisha sasa tunarudisha ule uasili katika maeneo yetu haya na kuendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa mvua za mara kwa mara kuweza kuzuia mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tutajenga misingi ya uhifadhi kwa wananchi. Na wananchi wataweza sasa kujua kwamba unapokuwa na uhifadhi mzuri kama huu ambao unafanywa na serikali kwenye maeneo mbalimbali, pia tutajikuta kwa pamoja wananchi wanaongeza mapato yao kwa kutumia misitu inayopatikana na kufanya biashara ya mazao ambayo yanapatikana, na kujikuta sasa, kama nilivyosema hapo awali, kwenye upande wa ufugaji wa nyuki ni biashara nzuri sana. Unapokuwa na upatikanaji wa asali ya kutosha, inachangia mapato na kukuza uchumi wa wananchi na vikundi mbalimbali katika maeneo yetu haya ambayo yana utajiri mkubwa wa ardhi nzuri, ambapo katika kampeni hii kubwa sasa tutaweza kujikuta sasa tunakuwa wanufaika wakubwa sana katika eneo hili. Na vile vile tutatoa fursa ya kufanya kilimo mseto, miti pamoja na mazao. Jambo hili limekuwa likifanyika. Ndugu waandishi wa habari, ukipita kwenye eneo la msitu huu utaona kuna miti inaendelea kukua, lakini pia kuna mazao yapo kwenye mashamba.
Hii ni kusaidia wananchi wajikute pia wanaendelea kupata mazao ya chakula, mazao ya biashara ya muda mfupi, lakini na kuendelea kutunza shamba hili kwa ajili ya kizazi chetu na cha sasa na kizazi kijacho. Hivyo kwa kufanya hivyo pia kunachangia kuondoa umaskini na kupunguza mahitaji ya chakula kwa jamii. Hivyo kwa kutambua umuhimu wa mradi huu mkubwa wa taifa, Mheshimiwa Rais ameridhia kuzindua mradi huu wa upandaji miti utakaodumu vizazi na vizazi kwa maendeleo ya taifa letu. Aidha, hafla hiyo pia inatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Geita, viongozi mbalimbali, shughuli ya kesho ni shughuli yetu wana Geita. Kwa hiyo niwaalike na mapema mno, ikibidi kuanzia saa 12 asubuhi ni muda mzuri wa wananchi kuweza kuingia. Saa 1 wengi tu tumeingia, kwa sababu shughuli yenyewe itakuwa ni ya muda mfupi, na Mheshimiwa Rais baada ya shughuli ya kesho atakuwa na ziara nyingine. Kwa hiyo shughuli itamalizika saa 4 asubuhi. Hivyo basi ni shughuli inayohitaji kuwahi mapema. Kwa mimi ni wasi waandishi wa habari kutambua muda huo na kuwahimiza Watanzania wanageita popote pale walipo kuzingatia muda. Basi kwa muktadha huo, uongozi wa mkoa wa Geita kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya uongozi wa waziri mwenye dhamana, waziri wa wizara Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, tunapenda kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Geita, wilaya ya Chato pamoja na maeneo ya jirani kuhudhuria katika hafla hiyo ambayo kama nilivyowaambia inatarajia kuanza saa 12 asubuhi. Kwa hiyo watu wote wawe wamefika mapema na watapata maelekezo ya ziada watakapofika hapa kwa ajili ya tukio hilo. Kwa shughuli hii muhimu itakayofanyika hapa ya uzinduzi katika msitu huu, Mheshimiwa Rais ataelekea wilaya ya Mbogwe katika eneo la Masumbwe. Kwa hiyo niwaalike pia wanageita wote, viongozi wote wa mkoa wa Geita, tuweze kuungana naye katika shughuli atakayoifanya katika kituo cha afya cha Masumbwe. Kwa hiyo niwaalike wanambogwe, vijiji vyote vya jirani waweze kusogea katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kumlaki kiongozi wetu mkuu na kuweza kumsikia, kupokea mawaidha, kupokea maelekezo kwa yale ambayo atayafanya katika eneo lile. Basi nawashukuru waandishi wa habari kwa kunisikiliza.